Taarifa ya kusikitisha ni kwamba hali ya mshikemshike imeshuhudiwa leo katika hospitali ya Mama Lucy baada ya wanabodaboda kuandamana kufuatia kifo cha mwenzao mwenye umri wa miaka 24 aliyepigwa risasi na afisa wa polisi.
Daniel Mburu ambaye ni mwendeshaji bodaboda alikumbana na mauti yake alipokuwa akimpeleka hospitalini mtoto aliyekuwa ameanguka mtoni. Fatma Bugu analikunjua jamvi la NTVJioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Wema na hisani ya Daniel Mburu ndiyo iliyomchongea. Daniel alikumbana na mauti yake alipokuwa akijaribu kuyaokoa maisha ya mtoto aliyetumbukia mtoni eneo la Korogocho, kaunti ya Nairobi. Daniel Mburu ambaye ni mwendeshaji bodaboda anadaiwa kuingia hospitali hii ya Mama Lucy na pikipiki kinyume na sheria za hapa.
Huyo kijana akawauliza nifanye aje na mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa wakaanza kubishana. Vile walibishana, soja wakamchapa kwanza. Polisi alikuwa hapo amesimama, akachukua bunduki. Akafanya hivi, unajua naweza nikakuua. Akamwambia sasa mtaniua na ni haki yangu. Wakamchukua wakamleta hapa ndani. Vile alipelekwa hapo ndani, nikaenda nikachungulia kwa dirisha. Akampiga risasi ya kifua.
Pengo aliloachiwa mamake Daniel Mburu linaweza tu kuonekana katika sauti yake ya kusinasina.
Kama mtoto wangu ameaga dunia juu ya kusaidia rafiki yake, hatuna haki ya kuzaa watoto wa vijana. Sasa mtoto wangu ameniacha, sikuiba, alikuwa naiba.
Alikuwa anafanya kazi yake ya biashara ya pikipiki. Huyu ni mama yake, ameacha, ana kijana yoyote, ana mtoto mwingine, ana mzee, ni single mother.
Na walipouliza kwa nini alipigwa risasi,
Amepaki pikipiki vibaya.
ni tukio lililowaacha wengi na mshtuko, wengi wakishindwa kuyazuia machozi yao. Kufuatia kifo chake, wanabodaboda waliandamana kudai haki na iliwalazimu maafisa polisi kufyatua vitoa machozi ili kuwatawanya.
Plus hao vijana wameshika, wamewashikia nini? Walikuwa wamekuja kuokoa rafiki yao.
Kisa hiki kinajiri wiki chache baada ya vijana wawili kudaiwa kuuawa na afisa polisi huko Majengo na Mwiki, huku mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ikitarajiwa kutoa ripoti kuhusiana na vifo hivyo.